Digital, haki na ukweli. Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja.
Kauli ya Masud kuwa tutazungumza inakera wahafidhina ndani ya nchi na wenye misimamo mikali, lakini ni ndio tiba, ndio tiba. Kuna kitu kimoja unaweza ukaruka step, yani kuna kitu unaweza ukaruka step. Mfano, jirani zetu hapa mwaka jana walifanya maandamano, mnakumbuka yale maandamano Kenya, yale maandamano yaliyoua watu wengi kipindi kile, watu 60 waliuawa kwenye yale maandamano yale mwaka jana, ambao mwaka huu wamekuja kuyaenzi, watu 31 wamekufa, watu 17 wamekufa, sijui 16, karibu 46 watu wamefariki. Ukijumlisha wale wa mwaka jana watu 100 wamekufa kwenye maandamano. Yale maandamano ya mwaka jana ambayo walivamia hadi parliament, nakumbuka walivamia hadi bunge, wakaingia kwa kupinga mswada wa kupandisha tax. Ilikuwa ni kushindana na ukweli. Kushindana na ukweli kwa sababu kuna hatua mbili hazikuchukuliwa. Sorry, nime skip kidogo hapa ili nikulete kwenye mtiririko. Kenya ni moja ya nchi yenye deni kubwa zaidi barani Afrika. Deni lao liko shingoni. Yaani wa Kenya wako zaidi ya nusu, karibu 70% na kwenda ya deni lao na pato lao. Yaani kila serikali ya Kenya inapoingiza shilingi 100 ya Kenya inatakiwa ikalipe karibu shilingi 70 deni. Sasa ili kuweza kukava, maanake kuna wakati Kenya alikuwa anapumua kuwa anaelekea kukosa pesa, fedha za kigeni kwenda kulipa madeni yake ya nje. Kama unakumbuka kuwa akalazimisha vikosi vyake vya askari kwenda kwenye mission ile ya nani ya Haiti, mnakumbuka, kwa sababu Kenya walikuwa wakihitaji fedha. Na unakumbuka ziara ya Bwana Ruto mwisho amekwenda kuonana na Biden, ilikuwa ya mwisho mpaka Kenya ikateuliwa kuwa mshirika maalum wa NATO barani Afrika, mshirika muhimu wa Marekani hapa, iliteuliwa, mnakumbuka. So Kenya kwa kawaida ndani ilikuwa iko kwenye hali ngumu, hawakuwa na chaguo jingine, ima wajitwike mkopo mwingine ambao ndio utakuja kuwamaliza kabisa, au walazimishe kupandisha kodi ili angalau kupata fedha kwa ajili ya kuongeza mapato waweze kulipa nje na kukava ndani. Kwa hiyo wazidi kuwaminya watu. Sasa wakati ule nilizungumza nikasema kuwa kosa tu la serikali ya Kenya lilikuwa ni kutaka kuanza kukamua wale kule nje kabla ya kudhibiti matobo yaliyokuwa ndani. Yaani kabla haijadhibiti mianya ya rushwa, upoteaji wa fedha, matumizi mabaya ya wanasiasa wake na kubana matumizi ya serikali, walitakiwa waanze nayo, wao wakaanza kuchukua kodi. Lakini kiuhalisia hapa kilichokuwa una skip hakipo, ni swala la muda. Yaani ulichokuwa una skip kwa Kenya inatakiwa ilipe pesa. Yaani mikopo iliyochukua ni mingi, wanatakiwa walipe. Yaani lazima wakusanye pesa. Lazima ukusanye pesa ili tuweze kulipa kule. Sasa kilichotokea wakati ule ni sintofahamu, maandamano makubwa, watu kupinga, kufanya nini, lakini serikali ya Kenya ilikuwa iko sahihi. Ilipokosea tu ni kuwa ilishindwa kutoa boriti kwenye jicho lake, ikaanza kuangalia macho ya wengine kabla haijaanza kutoa yenyewe. Lakini kama ingeanzia kwake, ingerudi upande wa pili, kila kitu kingekuwa sawa. Sasa ndani ya Irani inakuja ni hili swala kuwa no way, ni lazima tuzungumze, no way. Hakuna njia ya ziada, hakuna shortcut. Irani anatakiwa akakae kwenye meza ya mazungumzo, ima kwa kuendeleza programu yake ya nyuklia au kuifunga programu ya nyuklia, au kwa vyovyote Irani akae kwenye meza ya mazungumzo ili wafikie mwafaka, nchi ikae sawa na itulie, iendelee, ikae sawa. Hakuna njia nyingine, hakuna shortcut nyingine. Kwa hiyo hiyo lazima iko hivyo. Nawaambia kuwa niliona kampeni moja inafanyika ya hizi tuzo za amani za Nobel. Unajua niliwapa taarifa ya kuwekewa vikwazo Francesca Albanese, yule mwanamama ambaye ni msemaji wa Umoja wa Mataifa kule Gaza. Sasa kwenye mitandao ya kijamii kuna kampeni maalum inafanyika hivi sasa ya kumpendekeza ile Trump, ile tuzo ya amani ya Nobel. Naona sasa hashtag zimekuwa za Albanese for Nobel Prize. Yani wanataka sasa ile tuzo ya amani ya Nobel, kwa sababu huyu ni mtu anayeongea mno mno kuhusu Gaza. Yani ni anazungumza mno, hajawahi kufunga mdomo wake na hajawahi kujali nini alicho. Marekani imempa vikwazo, haingii Marekani, hapewi visa, mali zake zinazuiliwa na jamaa zake wa karibu watazuiliwa. Anasema I don't care, vyovyote ilipo, wala hii haiwezi kawa yani kuwa kauli ya kunifunga sauti yangu, mimi nitaendelea. Wakati wa Marekani anapendekeza hivi sasa kwa kutumia ushawishi wake na nguvu zake kuwa huyu aondolewe kwenye nafasi ya Umoja wa Mataifa. Yanaweza yakatokea. Tumemwona Imran Khan, nani Karim Khan yuko wapi? Kwa hiyo nguvu za Marekani zilipo, anaweza akaondolewa. Lakini sasa kwenye hashtag ambazo zinazunguka kwenye mitandao ya kijamii kuwa wanampendekeza sasa Albanese kuwa anastahili tuzo ya Nobel. Sasa ile ni competition kati ya Trump na huyu. Hapo baadaye tutaona kuwa nguvu ya mitandao imekaaje, kwa sababu hili swala, hii challenge ndio imeanza leo. Nimeiona imeanza. Sasa hatujui itaenda mpaka wapi au ifike wapi, lakini ndio imekuwa ikianza. Majaji kule Marekani wametengua uamuzi wa Donald Trump katika vitu ambavyo alisaini wakati tu anaingia White House, alisaini miswada kibao, ikiwemo kile ambacho kimekuwa kikitumika na Marekani kwa muda mrefu, ile wanaita nini? Wanasema mtoto akizaliwa, haki ya uraia wa kuzaliwa. Marekani imekuwa na sheria ambayo ya haki ya kuzaliwa. Mtoto yoyote akizaliwa kwenye ardhi anga ya Marekani, ye anahesabika kuwa ni Marekani mpaka atapotimiza miaka 18. Na hili imekuwa ni kama vile watu wengi wamekuwa wakitumia. Unajua, watu wengi walikuwa wametumia kuchukua wake zao kuwapeleka Marekani. Hata hapa kwetu Waswahili wengi wameenda kuzaliwa Marekani, watoto wamezaliwa Marekani kwa ajili ya kupata ule uraia. Na hili swala lilifanya katika mabadiliko ya 14 ya Marekani ya katiba, mabadiliko ya 14 ya katiba ya Marekani. Na hii ilikuwa ni kama zawadi ilitolewa. Inatajwa ni zaidi ya miaka ya 60 na kitu, kama kumbukumbu zangu ziko sawa, ndio mabadiliko haya yalifanyika ya kuweka kifungu cha kuwa atakayezaliwa hapa atakuwa ni Marekani. Sasa ile haki ya kuzaliwa imekuwa ikiwahusu raia wengi wanaozaliwa. Trump alivyoingia akasaini akasema kuwa ni marufuku, hatutaki hii haki ya kuzaliwa iendelee kuwepo. Kwa hiyo ni kuifuta kuwa hakuna aliyezaliwa hapa kuwa na uraia wa Marekani. Hiyo akasema kuwa tunaiondoa. Sasa mahakama zimeenda kupinga kwa sababu Trump alikuwa anapingana na katiba, na hii kesi sasa rasmi inaenda, lakini mahakama imekwisha ondoa hili kuwa amri ya Trump haipo tena. Trump awamu ya kwanza alivyoingia madarakani alikumbana na amri nyingi sana ambazo zilifutwa. Nakumbuka wakati kuzuia nchi 7 zisiingie, watu kutoka nchi fulani warudi. Amekuwa na kesi kesi kesi, katukamata, fukuza huyu, fanya hivi. Kesi zimekuwa mfululizo mfululizo. Sasa moja ya kesi ambayo imekuwepo ni hii kesi ya bwana Donald Trump kuwa haiwezekani sasa kuwa uhalali wa uraia ubaki. Yani mtu akizaliwa uhalali wake ubaki. Mnarudi kile nilichowaambia kuwa huyu ni muhafidhina. Huyu ni muhafidhina, ndio maana anakerwa na hiki kitu. Na ndio maana alikuwa hata akimshambulia rafiki yake Elon Musk kuwa tutakurudisha South Africa. Yani hiyo ni katika kile ubaguzi kuwa na kuona wewe sio raia. Yani vyovyote utavyokuwa unachoongea chochote. Kwa hiyo huwa anawaona wale wapinzani. Juzi alikuwa akimshambulia Mamdani, yule meya wa New York, na maoni yamekuwa tofauti tofauti, tutamrudisha kwao, tutafanya nini. Yani imekuwa ni kama vile yeye ana hakimiliki, yani kuwa mimi nizaliwa Amerika na mimi ndio Marekani, nyinyi wengine wote sio wa Marekani. Yani hata kama sheria ziliwapa hivyo. Unajua Trump ni mmoja ya marais ambao ukiangalia nadhari yake, kama alitakiwa kutawala Marekani basi angekuja miaka ya 50, miaka ya 60 hivi, lakini hata hapo wangemsumbua kwa zile sheria, wangemsumbua, lakini ingekuwa afadhali sio rais anayekuja kwenye kizazi hiki, kwa sababu amechelewa sana. Vitu vingi anavyovifanya watu wako mbali sana, walishapita wakaenda mbele. Sasa yeye anapokuja anakuwa yuko nyuma sana. Yani kama alipaswa kuwa rais wa Marekani, alipaswa kuwa rais hiyo zamani, miaka ya 60, miaka ya 50. Hivi sasa anachokumbana nacho, kila anachojaribu anakutana na zuio la mahakama. Mahakama imefanya hivi, mahakama imesema hivi, mahakama imefanya hivi, mahakama. Kwa hiyo hawezi kutimiza mambo mengi kwa sababu sheria zinaenda zinamkamata, kwa sababu Trump yeye ni dikteta na mara zote hutamani kuongoza nchi kidikteta, na ndio maana huwa anawasifia viongozi ambao tunawafahamu kabisa kuwa kwenye nchi mle watu ni mkono wa chuma, lakini yeye anaona kuwa mimi nilipaswa kuwa kama Kim Jong Un, yani kama rais wa Korea Kaskazini, kuwa hakuna mtu anayeweza kumpandishia sauti wala kubisha amri yake anachosema chochote. Anasema napenda aina. Sasa kwa Marekani Huipati hiyo. Kwa hiyo ndio maana kuna wakati anashindana na kila kitu. Juzi anaagiza CNN imfute kazi mwanahabari kwa sababu tu alipingana na kile kusema kuwa tumeangamiza nyuklia za Iran. Anamwambia hebu acha ujinga maana hiyo kitu haipo. Aliwahi kumfukuza mwanahabari wa CNN katika awamu ya kwanza, mnakumbuka, na mpaka akawapachika CNN jina kuwa fake news, kwa sababu habari zao fake, kwa sababu mwanahabari yule alilazimisha kumuuliza swali. Trump akasema huwezi kuniuliza hilo swali. Yeye akamwambia hunipangii cha kukuuliza, nitakuuliza na hii ni sehemu ya kazi yangu. Akamwambia ondoka kwenye nchi yangu. Akamwambia huwezi kunifukuza na huna haki, huwezi kunifukuza mtu kama. Aliondolewa na askari kwa nguvu, lakini aligoma kuondoka, akasema kuwa hakuna sheria wala haki ya kunifukuza hapa. Huyo ni rais wa Marekani wakati huo. Sitaki kuambia mjaribu kwenye nchi zenu au wapi huko, lakini hiyo yote inaonyesha kuwa Trump si rais anayeweza kufuata sheria, sio rais ambaye unaweza kumwamini kwa kauli yake anayoizungumza, sio rais ambaye alipaswa kuwepo kwenye kizazi hiki tulicho nacho.
Je, unahitaji taarifa kamili na uchambuzi wa ndani zaidi? Jiunge sasa katika grupu letu la WhatsApp kwa malipo nafuu kabisa. Utapata uchambuzi wa kila siku, mchana na jioni, update za dunia kwa haraka zaidi, fursa ya kumuuliza maswali Rahby papo hapo na kupata majibu ya haraka zaidi kutoka kwake. Usikose nafasi hii adhimu. Jiunge sasa na uwe mbele ya taarifa kuliko wengine. Tupigie kwa simu namba 0654467177 au tuandikie ujumbe ni unge na Rahby, tutakuunga moja kwa moja. Rahby Digital, haki na ukweli.